Mambo vipi? Najulikana kama Paps Mkale na karibu kwenye episode nyingine ya LuluViwanjani ndani ya Lulu FM Radio. Hapa ni sehemu pekee ambayo tunakujuza mambo mengi tu ambayo yamejiri, lakini kwenye viwanja sasa kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kukujuza pia hapa apart from kule hewani ambako tunafanya shows za LuluViwanjani. Sasa siku ya leo, by the way, nataka nikujuze tu kuhusiana na ligi ya daraja la kwanza kitaifa ambayo inaendelea katika taifa hili la Kenya. Nazungumzia ligi ambayo klabu ya kutoka Malindi ambayo inajulikana kama Malindi Progressive inashiriki, lakini pia klabu ya Young Bulls inashiriki. Weekend iliyopita klabu hii ya Malindi Progressive katika uwanja ule wa Alaskan, mechi ambayo ilichezwa masaa ya mapema kabisa mwendo wa saa 5 pale, mechi ilikuwa ishaanza kuindima katika uwanja ule wa Alaskan. Na nikujuze tu matokeo ya weekend hiyo ama mechi hiyo, ni kwamba Malindi Progressive walisajili ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Kenya Navy, na aliyofungia klabu hii ya Progressive ni jamaa ambaye anajulikana kama Lukaku pamoja na Pato, lakini pia Isa. Hao ndo ambao walifungia klabu hii ya Malindi Progressive, kizingatia kwamba pia huu ni msimu wa Ramadhani na watu wanafunga njaa hapa na pale, lakini tuseme kwamba ni mwezi mtukufu kwa wale ndugu zetu Waislamu. Na matokeo mengine ya weekend hii, by the way ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Vijana wa klabu ya Malindi Progressive walionyesha mchezo mzuri katika uwanja ule, ikizingatia kwamba mashabiki wake wa nyumbani walikuwa pale. Alaska ndo uwanja wa nyumbani wa klabu hii ya Malindi Progressive. Sasa wakawa wanacheza wakijua kwamba wako nyumbani, alafu wanacheza kibingwa bingwa fulani hivi, ni kitu ambacho mashabiki walisimuliwa sana nacho, na ndo hivyo basi vijana wa mkufunzi Ellison Katana wakasajili huo ushindi dhidi ya Kenya Navy, wanajeshi hawa. Lakini matokeo mengine ni kwamba klabu ya Malindi Young Bulls walitandikwa goli 1-0. Imagine hii ndio mechi yao ya kwanza ambao wanapoteza katika ligi ya daraja la kwanza kitaifa. Hawa jamaa wamecheza mechi almost 15 16 hivi ndio wanapoteza mechi yao ya kwanza. Lakini bado wanasema kwamba mkufunzi mwenyewe ama CEO Le Patron anajulikana kama Mwabati anasema kwamba ako na matumaini makubwa ligi hii ama msimu huu lazima watapanda NSL, lazima watapanda National Super League wakielekea huko Premier League ambako ndo matamanio ya vilabu vingi. Unajua kwa sasa hivi hapa nchini Kenya National Super League ndo mwisho ama FKF Premier League ndo mwisho wa mawazo. Sasa vilabu vingi, timu nyingi zinatamani sana kucheza Kenya Premier League kule ambako Gor Mahia by the way wanaongoza ligi, au sio? Sasa Patron Mwabati akasema kwamba mimi niko na imani, anasema kwamba wako na imani kwamba watasajili ushindi na watapanda ligi katika National Super League. Tumsikie mwenyewe hapa Mwabati kwanza akizungumza kabla tuendelee na video hii.
Matumaini yako kwa sababu everybody hopes for the best. Even the last person in the league hopes for the best. So we hope for the best, but it's not yet over till it's over.
All right.
We're still fighting for our best so that we can reach our destination, but it's not yet. But hopes tuko nazo na Mungu yuko pamoja nasi. Tuna imani maadui ni wengi, lakini kwa sababu ya nguvu, kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu tutaibuka na tutashinda inshallah, God willing. Ni wengi sana ambao wanataka kuja Young Bulls, but we don't sign anybody anyhow. Lazima tuangalie if he fits the team atakuja, if he doesn't fit ataitamania tu kwa mbali, atakula kwa macho. Ni wengi sana ambao wanataka kuja Young Bulls, but we don't sign anybody anyhow. Lazima tuangalie if he fits the team atakuja, if he doesn't fit ataitamania tu kwa mbali, atakula kwa macho.
Huyo anajulikana kama Mwabati, anajulikana kama Johnson Mwabati. Yeye ni patron, by the way, ni engineer fulani hivi ambaye anafanya kazi nzuri kabisa katika kaunti ya Kilifi. Na matokeo mengine ni kwamba 3KFC walipiga sare hawa dhidi ya Ruiru Hot Stars ya goli 1-1, wakati klabu ya Buruburu Stars wakisajili ushindi ama sare pia dhidi ya Viper Sports katika uwanja wao wa nyumbani. Hawa Gor Mahia Youth, Kogalo Youth hawa walitandikwa kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Kibera Soka. Alafu hawa wana benki Equity FC wakipiga Balaji EPZ kichapo cha goli 1-0. Na nimekujuza kwamba Dandora Youth walitandika klabu ya Young Bulls. Sasa Mkufunzi ama not mkufunzi, inazungumzia patron Johnson Mabati alizungumza akasema kwamba hatutakusajili wewe kama ni mchezaji ambaye uko na ndoto ya kucheza daraja la kwanza kitaifa, hasa klabu ya Young Bulls, unaitamani ile klabu ya Young Bulls, kuichezea ile klabu ya Young Bulls. Unaweza kuwa ni mchezaji ambaye unacheza daraja la pili kitaifa ama ligi ya mkoa, lakini pia ligi ya county, hata mashinani kuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kule mashinani. Namtambua jamaa fulani kutokea mji wa Mjanaheri kule, anajulikana kama Faisal Zuya. Sasa hivi natambua kwamba itakuwa anachezea klabu ya 85 Lucky Stars kama sijakosea. Anafanya kazi nzuri kabisa, anacheza mchezo mzuri kabisa. Sasa kama wewe ni mchezaji ambaye unatamani kuchezea klabu ya Young Bulls, Johnson Mabati, engineer patron wa klabu ya Young Bulls, ako na hii message hapa yako, msikie huyo hapa.
Ni wengi sana ambao wanataka kuja Young Bulls, but we don't sign anybody anyhow. Lazima tuangalie if he fits the team atakuja, if he doesn't fit ataitamania tu kwa mbali, atakula kwa macho.
Hivyo ndivyo kulivyo. Anasema kwamba kama utatamani kuchezea klabu ya Young Bulls lazima wakuangalie, wakutathmini, wakuangalie uko na mapafu, uko na kifua, uko na moyo wa kuchezea ubingwa, kwa sababu pale they are all about playing, kutafuta ubingwa. Hivyo ndio pia mkufunzi Ali Said Gaucho alikuwa ananijuza, anasema kwamba nia yao msimu huu ni kupanda. Wamecheza ligi hiyo almost three seasons sasa hivi, kwa hivyo nia yao ni kupanda. Sasa rafiki, nataka kupata nafasi ya kuchangia hapa kwenye YouTube channel hii, uniambie, je, ni kitu gani ambacho mchezaji ama klabu ya Young Bulls ama vilabu hasa vinafaa kuzingatia kabla ya kusajili mchezaji? Hiyo ni topic ambayo tulikuwa nayo hewani weekend iliyopita, lakini nataka ni extend this discussion kwako wewe hapo to discuss, uniambie ni kitu gani ambacho klabu ama coach anafaa azingatie anapo sample ama anapotaka kusajili mchezaji, ni vitu gani ambavyo wanafaa wavifanye, kwa sababu sasa hivi kuna trials nyingi ambazo zinafanyika na vilabu vinataka kusajili wachezaji. Na by the way, dirisha la uhamisho litakuwa linafunguliwa rasmi si kitambo, kwa sababu ilikuwa ni mechi takriban moja ama mbili hivi zitamatike, alafu lifunguliwe rasmi na litakuwa linafunguliwa. Lakini zungumza nami, ni vitu gani ambavyo wakufunzi, lakini pia wenye vilabu, lakini ama uongozi wa klabu unaangalia kabla ya kusajili mchezaji? Nataka nisikie kutoka kwako, kwa sababu pia wewe ni mchanganuzi hapa, na mimi sitaki kuongea peke yangu, nataka pia wewe upate nafasi ya kuchangia. Zungumza hapo kwenye comments, alafu tutakuwa tunazidi kusonga na mbele, au sio? Lakini nimejuzwa kwamba mechi ya Beach Bay dhidi ya klabu ya Yanga itakuwa inachezwa kesho, siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2023 katika uwanja wa Mjanaheri. Sijajuzwa time specific mechi itakuwa inachezwa saa ngapi, lakini itakuwa inafanyika hapo kesho. Confirmation kutoka kwa mkufunzi Peter Mole wa klabu ya Beach Bay alikuwa ananijuza hivyo kwamba mechi ile itakuwa inafanyika. Rafiki, kwenye mada ya video hii zungumza nami, ni vitu gani ambavyo mkufunzi ama klabu inafaa izingatie wanapotaka kusajili mchezaji? Nataka nikusikie wewe mwenyewe unazungumzaje kwenye comment section hapo, alafu tukazidi kusonga na mbele. Zidi kusubscribe kwenye hii YouTube channel kama haujasubscribe, hakikisha kwamba unakwenda pale kwenye subscription button, unabonyeza hiyo alama nyekundu, usubscribe kwenye hii YouTube channel, alafu tutakuwa tunakaa vizuri kabisa. Bonyeza hiyo notification bell, alafu utakuwa unapata kila kitu ambacho tunakupakulia hapa. Kumbuka kwamba Lulu FM Radio ndio station pekee ambapo tunakujuza mengi tu, na mwaka huu by the way tunasema kwamba we are growing in faith, au sio? We are growing in faith. Rafiki, mambo vipi? Najulikana kama Paps Mkare na karibu kwenye episode nyingine ya LuluViwanjani ndani ya Lulu FM Radio. Hapa ni sehemu pekee ambayo tunakujuza mambo mengi tu ambayo yamejiri, lakini kwenye viwanja sasa kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kukujuza pia hapa, apart from kule hewani ambako tuna